Waziri Mkuu, serikali itaendelea kushirikiana na taasisi za dini. Ukurasa wa 4 kuna undani wa taarifa hiyo. Mnaosema yeye itaenda ikarudi. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja kutia na kukomelea msumari hapo. Serikali itaendelea kushirikiana na taasisi za dini. Lakini pia habari hiyo unaipata ndani ya gazeti la Mwanahabari, ambapo gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, limeandika Waziri Mkuu asisitiza amani, maadili, ushirikiano taasisi za dini. Lakini pia ni wakati akitoa salamu katika ibada iliyofanyika KKKT ushirika wa Mpanda mjini, Dayosisi ya Ziwa Tanganyika jana. Ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo. Na sambamba na hilo tutapata habari nyingine inayomuhusu hapa hapo. Unajua sasa hivi migogoro ya ardhi imekuwa mingi.
Yaani kila ziara ambayo ametembelea, tukijaribu kuangalia kanda ya kaskazini, kanda ya kati, ameenda huko kusini, migogoro ya ardhi imeshika hatamu.
Hatari. Migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi. Sawa, gazeti la Machinga anasema Dr. Mwigulu aagiza uchunguzi dawa hospitali ni katika mfumo wa upatikanaji wa dawa, akisema watumishi wanaowaelekeza wananchi kununua dawa nje ya hospitali, ile kanunue dukani.
Au kumbe ukute hiyo pharmacy ni ya dokta.
Hospitali si ndio?
Unaona eh? Hiyo ndio changamoto.
Kanunue dukani. Ushakutana nao hiyo?
Nimeshakutana nayo mara kibao.
Mtazamaji ushakutana nao ndugu msikilizaji, ile dawa zimeisha, kanunue dukani. Nenda nje.
Nenda pale kuna ile pharmacy iko pale pembeni.
Tena nakuelekeza mpaka address.
Kumbe ni targeted. Ni target hiyo.
Noma. Lakini unaambiwa bwana aonya utapeli wa ardhi na vijiji, awaamulika wakandarasi na wanaolipwa fedha za miradi lakini hawalipi mafundi wao. Yaani wao sio wanalipwa fedha, alafu mafundi ndio
Ndio yale ambayo tulikuwa tunazungumzia pale alipoenda kukagua mradi wa Manyara, kuna wafanyakazi walikuwa hawalipwi.
noma sana. Sasa tuanzie kanisani kwanza. Tujuze kilichojiri kanisani pale.
Sawa, kile ambacho kimejiri kanisani ni Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amesema serikali itaendelea basi kushirikiana kwa karibu na taasisi za dini nchini katika kulinda amani, kuimarisha maadili na kuchochea maendeleo ya taifa. Mwigulu amesema hayo wakati akitoa salamu katika ibada iliyofanyika pale katika kanisa la Kiinjili la Kilutheran Tanzania KKKT ushirika wa Mpanda mjini Dayosisi ya Ziwa Tanganyika iliyoongozwa na Askofu Imani Ahobikile Kibona. Ameweza kuzungumza mengi.
Okay.
Yeah.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatambua kazi kubwa na anatambua mchango wa kanisa pamoja na taasisi zote za kidini ikiwemo kanisa letu la Kilutheri Tanzania katika kudumisha amani, maadili mema na mchango wa maendeleo kwa ujumla. Hauwezi ukaongelea maendeleo ya nchi yetu bila kutaja mchango wa kanisa. Tangu taifa lilipoanzishwa, lilipoasisiwa hata sasa bado kuna miradi maeneo mbalimbali ambayo inamilikiwa na kanisa, lakini inatoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu, hususan katika sekta za afya, elimu pamoja na malezi. Aidha, Mheshimiwa Rais amenituma kuwahakikishia kwamba serikali itaendelea kushirikiana kwa karibu na viongozi wetu wa dini pamoja na waumini wote katika kujenga taifa lenye hofu ya Mungu, upendo, haki na uwajibikaji.
Noma sana. Mambo yalikuwa hivyo. Lakini kuna issue ya migogoro ya ardhi pia.
Yeah. Yeah, amezungumza mengi pia kuhusiana na swala zima la migogoro. Waziri amezungumzia katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Kibaoni, kata ya Kibaoni, halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe mkoani Katavi. Amesema anawaagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufuatilia kwa kina kila mgogoro wa ardhi ili kubaini chanzo chake, na ametaka kujua ni nani ambaye anasababisha hasa migogoro hiyo, kama kulikuwa na maslahi binafsi, hatua zichukuliwe kwa mujibu wa sheria kwa haraka sana.
Aya.
Nimepita kila eneo na hata hapa nimeshaona kila eneo migogoro ya ardhi, migogoro, migogoro, migogoro ya ardhi, na kila eneo ambako imetokea hii migogoro, kila eneo waanzilishi wa migogoro ni hawa hawa ambao tuliwaamini kwenda kutatua, ndio maana hawaitatui.
Nimepita pale Sitalike, serikali ya kijiji ndio wameenda kuuza, wameuza eneo lote la wananchi wote, wameuza kwa watu wachache. Wanatembea na mihuri, wizi, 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 rushwa, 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 wananchi wanakosa maeneo ya kulima. Sasa nitahadharishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kamanda wa TAKUKURU na vyombo vingine, popote palipo na mgogoro, hebu fuatilieni ni nani aliyefanya huo mgogoro. Nilitaka nitoe maelekezo pale, nikatahadharishwa kwamba jambo liko mahakamani.
Naona mambo yalivyo. Kuna watu wamepewa dhamana ya kwenda kusimamia na kuhakikisha hakuna migogoro katika maeneo yetu, na si wengine tunazungumzia hata wenye viti tunawachagua, watendaji wa kata, watendaji wa kijiji.
Ndio. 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 Watendaji. Ndio.
Lakini cha ajabu migogoro haiishi.
Lakini tuliona lile ambalo lilitokea kule Tanga katika wakati wakiwa ziarani, kuna watendaji wao ndio walikuwa ni chanzo cha migogoro katika maeneo hayo. Kwa sababu gani? Kuna yale maeneo ambayo pengine unakuta yametengwa na serikali au ni maeneo ya kijiji, lakini unakuta kuna watu ambao wanatoka nje wanakuja kununua yale maeneo kisirisiri. Sasa hii lazima kutokee mgogoro.
Noma. Na hawa wenyewe wanauza, yani mwendo wa sirisiri.
Mwendo wa sirisiri.
Yananunuliwa kisirisiri, yanauzwa.
Mwisho wa siku kunatokea mchanganyiko wa namna hiyo. Sasa unajiuliza nini hii tena?
Hatari sana.
Wananchi hawaelewi, hawaambii katika mikutano ya hadhara kwamba kuna 1 2 3.
Noma sana.